Mimi naitwa Charles Mwasasu ambaye ni kama kiongozi mkuu wa ili Disciples Celebration. Leo kama mnavyoona tunazindua rasmi kundi letu hili linaitwa Disciples Celebration, ambayo tumeshakamilisha vibali vyote kutoka serikalini, na lengo letu kubwa sana ni kuhamasisha jamii kutangaza kwa mazuri yanayopatikana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini sio hivyo, tumetoa nyimbo mbili ambayo ya kwanza inahusu wimbo unaitwa Mimi na Mama, ambao wimbo huu unazungumzia mazuri yanayofanya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna wimbo wa pili ambao unazungumzia mazuri yanayopatikana katika nchi ya Tanzania, ambayo ni kama madini, mbuga za wanyama na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeimba katika mahadhi fulani hivi ambayo nafikiri mkisikiliza wimbo wenyewe mnajua kabisa kwamba tumekuja na kitu gani. Lengo letu kubwa, tunataka tuzunguke nchi nzima kwa ajili ya kueleza mazuri yanayopatikana katika nchi yetu.
Naitwa Priska Fredi Msosi, ni mwimbaji katika Disciples Celebration ambayo siku ya leo tumeamua kufanya uzinduzi wa nyimbo mbalimbali kuhusu nchi yetu, lakini pia kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tulio vijana wadogo ambao yawezekana vipaji vyetu havijulikani huko mbele, lakini tuna uwezo wa kufikiria na kupresent kitu mbele ya watu ili kusifia nchi yetu ya Tanzania na pia kumsifia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeshuhudia ni mengi mazuri ameyafanya, maendeleo tunayaona, vitu vizuri tunaviona, hata watu walioko nje ya Tanzania wanaviona. Sasa sisi tumeona kwamba tunapaswa kuwa wa kwanza kuvitangaza zaidi ili hata watu waone kwamba kwanza kuna vipaji ambavyo pia ndani yake kuna spirit ile ya Utanzania. Kwa hiyo nafikiri kupitia hichi kitu tulichokifanya tunategemea watu wajifunze zaidi, hata watu wa nje pia waweze kusikia na waweze kuvutiwa kuja huku, na hiyo moja kwa moja itakuwa ime boost sana sekta ya utalii.